Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Amma baada, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tena kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana tena katika kipindi chetu hiki cha Ista'iddu li Ramadan au Asta'iddu li Ramadan, jiandae na Ramadhani au najiandaa na Ramadhani. Katika vipindi vyetu vilivyopita tumeona mambo mbalimbali au tumezungumzia mambo mbalimbali ambayo ni miongoni mwa maandalizi vile vile vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo hii katika kipindi chetu hiki insha Allahu Taala tutazungumzia pointi nyingine ambayo ni miongoni mwa maandalizi ambayo utakayoyafanya wewe Muislamu au na mimi pia nitakayoyafanya. La kwanza lenyewe ni tawidi nafsi ala sadaqa, ni kuizoesha nafsi katika utoaji wa sadaqa. Na haya ni katika maandalizi ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyafanye kipindi hiki sasa. Kipindi hiki ndio ambacho tunatakiwa sisi kujizoesha nafsi zetu katika swala zima la sadaka. Uislamu umehimiza sana katika swala zima la sadaka, wa khasatan ala alqarib almuhtaj, hasa hasa kwa wale ambao ni karibu zako, watu wa karibu yako wenye kuhitaji. Jirani yako ana shida, msaidie. Hata ndugu yako wa nasab au ndugu yako wa karibu, rafiki yako, basi msaidie pale anapohitaji. Lakini pia wabiha silatu lirahmi, na hiyo sadaka, unapotoa sadaka yako basi fahamu kwamba inakuwa ni sababu ya kuunga udugu, hata wale ambao walikuwa wametengana muda mrefu, hawaelewani, hawazungumzishani, lakini pale unapomsaidia ndugu yako akija na shida, basi inaweza ikawa ni sababu ya kuunganisha udugu. Lakini pia wanashuru lilmawadda warahma, inaweza ikawa ni sababu ya kueneza umahaba, mapenzi na huruma baina yenu. Kwa sababu nini? Ya sadaka. Kwa sababu amekuja ndugu yako analia shida, anataka umsaidie, amekwama, ukamsaidia. Lakini pale unapokuwa katika nyumba za ibada msikitini, ikatoka tangazo la mchango wa ujenzi msikiti, ujenzi wa madrasa, ujenzi wa hospitali, au mtu mwenzako Muislamu anahitaji msaada wa jambo fulani, amekwama, basi wewe Muislamu unatakiwa uwe mwepesi sasa wa kutoa mali yako kwa ajili ya ndugu yako, kutoa mali yako kwa ajili ya Uislamu wako. Ukiangalia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, enzi za Mtume, masahaba walitoa mali zao. Masahaba walitoa mali zao kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamepigania kwa mali na nafsi. Mtu ametoa nafsi yake, mtu ametoa mali yake kwa ajili ya Uislamu. Na sisi pia Waislamu tuwe tayari tujizoeshe nafsi zetu kipindi hiki kutoa sadaka. Sadaka ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu kujizoesha hivi sasa, na katika maandalizi ambayo tunatakiwa tuyafanye sisi Waislamu kipindi hiki ambacho tunakwenda kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni katika maandalizi. Tujizoeshe kutoa sadaka, tuzoeshe nafsi zetu kutoa sadaka. Pale kinapopita kikapu msikitini kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya maendeleo ya misikiti, maendeleo ya madrasa, kuwa mwepesi, kuwa na moyo laini kutoa pesa yako kudumbukiza kwenye kikapu. Kuwa mwepesi kutoa mali yako kwa ajili ya walimu wa madrasa. Kuwa mwepesi Muislamu kutoa mali yako kwa ajili ya kuchangia vituo kama hivi ambavyo vinavyotoa elimu ya Uislamu, inakufundisha Uislamu. Kwa hiyo katika maandalizi, katika istidadi ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuzizoesha nafsi zetu na nafsi za ndugu zetu na watoto zetu katika swala zima la kutoa sadaka. Hivi sasa anza kutoa sadaka kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani.
Tunatoa sadaka hiyo, lakini tufahamu kwamba sadaka tunayotoa kwa ajili sasa, kwa sababu ni maandalizi ya Ramadhani, tufahamu kwamba vile vile zina fadhila zake. Kuna yapo ambayo unayoyapata wewe pale unapotoa sadaka hiyo, hata kama unafanya kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani, lakini umefanya kilillahi, umefanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna mambo ambayo unayapata. Kwanza, faida ambayo utakayopata wewe utakapotoa sadaka yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kipindi hiki cha maandalizi ya Ramadhani au ikiwa ndani ya Ramadhani au baada ya Ramadhani, lakini ukiwa unatoa kilillahi kwa ikhlasi kabisa, basi haya ndiyo faida yake. La kwanza, as-sadaqa tutfi'u al-khati'ata, kwamba sadaka inakwenda kufutafuta madhambi yako madogo madogo, yale madhambi ambayo umeyafanya kipindi ambacho ulikuwa hujui au ulikuwa unajua, basi sadaka yako ndio inaenda kufuta yale madhambi yako ambayo umeyafanya. Fa fil hadithi, katika hadithi ambayo Mtume anatuambia wasadaqatu tutfi'u al-khati'a, kama sadaka inaenda kufuta madhambi, kama yutfi'u al-ma'a an-nar, kama vile maji yanavyozima moto. Subhanallah, hebu angalia kwamba moto jinsi unavyozimwa na maji, basi ndivyo madhambi yako madhambi yetu tunayafanya ndivyo yanavyofutwa na sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka kilillahi, fahamu kwamba unakwenda kufuta yale madhambi ambayo tumeyafanya. Sasa kwa kipindi hiki ambacho tulichokuwa nacho sisi Waislamu cha maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini tusitoe sana sadaka ili kufuta madhambi yetu ambayo tumeyafanya? Ikiwa tuna madhambi mengi tumeyafanya hatuyajui, sasa kwa nini tusiyafute madhambi haya kwa muda huu, ili tuingie Ramadhani tukiwa nadhifu, tukiwa wasafi? Kwa nini tusiishi na kwa nini tusiwe hivyo? Tujitahidini sana kufuta madhambi yetu kwa kutoa sadaka kama hizi. Ni ndogo ndogo sana. Hii sio zaka, kwamba zaka ina kiwango maalumu, ina muda wake maalumu, ina watu maalumu. Lakini sadaka hata ikiwa ni shilingi 100, shilingi 50, 200, 500, ni sadaka unatoa. Kwako wewe unaweza kuiona ni ndogo sana, lakini kwa Allah ni kubwa sana. Ukubwa wake utaiona lini? Utaiona ukubwa wake utakuja kuona siku ya Kiyama, ambapo unapopewa daftari lako, unakabidhiwa daftari lako, unaonyeshwa yale yote ambayo umeyafanya. Unakuta hata ile 50 ambayo ulioitoa wewe ukampa ndugu yako akaenda kunywa maji, unakuta umeandikiwa pale, unakuta na fadhila zake. Unashangaa hata hili nalo limeandikwa. Utatamani urudi tena utoe kingi zaidi ya hiki, lakini nakuwa haiwezekani, muda ushapita. Kwa hiyo tutoe sana na tukitaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda huu ndio muda wetu sisi Waislamu kujipinda, kujihimiza katika swala zima la sadaka. Tutoe sadaka kwa ajili ya maandalizi ya mwezi huu wa Ramadhani ambao unatujia hivi sasa. Maandalizi yake yanafanyika kabla, huwezi maandalizi hayafanyiki baada au ndani ya saumu. La pili, fadhaili sadaqa, kwamba asadaqatu dawa'un lil amradi, kwamba sadaka tunayotoa hizi ndiyo sababu ya kuondolewa au sababu ya kuponyeshwa magonjwa yetu. Hatujui fadhila kama hizi. Hizi fadhila kama hizi hatuzifahamu sisi, lakini tufahamu kwamba sadaka ambazo tunazitoa hizi ndogo ndogo 200, 300 tunazidharau sana, lakini tufahamu kwamba ndiyo ni sababu ya kwenda kutolewa magonjwa yetu tuliyokuwa nayo madogo madogo. Mtume anasema katika hadithi yake, dawu marudhakum bisadaqa, waponyesheni ndugu zenu kwa sadaka. Toeni sadaka kwa ajili ya watu wenu. Toa sadaka kwa ajili ya mgonjwa wako. Inaweza ikawa ni sababu ya mgonjwa wako kupona kutokana na sadaka ambayo umemtolea. Hatufahamu mambo kama haya Muislamu. Tujitahidini sana kutoa sadaka kwa ajili ya ndugu zetu ambao wenye maradhi, au kwa ajili ya ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, washatangulia tayari, tuwatolee sadaka. Katika maandalizi ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, ni kujizoesha au kuzoesha nafsi zetu kutoa sadaka. Hata ikifika Ramadhani, basi tuwe Na nyoyo laini ambazo zishazoea kutoa sadaka kabla ya Ramadhani. Tusije tukakutana na sadaka kutoa sadaka ndani ya Ramadhani alafu nafsi zetu zikawa nzito kutoa sadaka, utakuwa ni mtihani mkubwa sana. Itakuwa hatuna maandalizi yote ambayo tumeyafanya sisi kwa ajili ya Ramadhani. Maandalizi yetu tuyafanye hivi sasa kwa ajili ya Ramadhani. Kwa hiyo la pili, tunaona kwamba sadaka ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuondolea maradhi yetu haya tuliokuwa nayo, maradhi ambayo yanayotusibu sisi. Hata kama unaumwa, unagonjwa, basi jizoeshe kutoa sadaka huku ukimwomba Allah akuondolee mtihani uliokuwa nao maradhi. Allah anakuondolea kwa sababu gani? Ya sadaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haongopi, wa yantiqu anil hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi isipokuwa wahai. Kwa hiyo katika hadithi hii aliposema kwamba tuwaponyeshe ndugu zetu kwa sadaka, basi tuwatolee ndugu zetu ambao wana magonjwa mbalimbali sadaka, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponyeshe, awaondolee maradhi ambayo yanawasibu. Lakini la tatu, tusaidu sadaqa ala talyini alqalbi min alqaswa. Angalia kwamba sadaka hizi ambazo tunazitoa Muislamu, ile mia yako ile unayoitoa msikitini kwa ajili ya Uislamu, ile mia yako unaitoa wewe Muislamu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuchangia vituo au ma TV kama TV yetu hii Africa TV, ile mia yako unayotoa wewe, basi fahamu kwamba inakuwa ni sababu ya kwenda kulainisha nyoyo yako, ule moyo wako, nafsi yako inakwenda kuwa laini, inakuwa ni sababu. Yani kama vile ua unapolimwagilia maji, ua unapolimwagilia maji linakwenda kustawi. Basi na sisi tunapotoa sadaka, basi ni sababu ya kwenda kulainisha nyoyo zetu. Lingine, inna Allaha yubariku limutasaddiqina fi malihi wa yazid, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwabariki wale ambao wenye kutoa mali zao na utia baraka katika mali zao. Kwa ukitoa sadaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala hutia baraka katika mali yako, katika biashara yako. Na kwa nini usitie baraka katika biashara yako kwa kutoa sadaka? Hebu kuwa ni miongoni mwa ambao wanaochangia sana elimu ya dini, wanaochangia sana vyombo vya habari vya Kiislamu ambavyo vinatoa elimu ya dini. Usiende kuchangia au usiende kutoa sadaka ya hela yako kwa ajili tu eti watu waangalie mpira, watu waangalie kitu fulani ambavyo si vya halali, ambavyo havina faida kabisa. Kwa hiyo tuwe tayari kuchangia katika Uislamu. Hivi sasa ndugu yangu Muislamu, katika maandalizi ambayo tunataka tuyafanye maandalizi kama haya ya kulainisha nafsi zetu kutoa sadaka. Kutokana na muda tuishie hapa insha Allahu Taala. Ni kuahidi tu mpenzi mtazamaji wa Africa TV, katika kipindi chetu kijacho tutamalizia haya ambayo tuliyaacha katika sadaka, alafu tutaendelea katika kipindi, katika halaka nyingine au katika pointi nyingine ambayo itakayofuata baada ya hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.